Watazamaji wangu wa BM Daily Politics, kuna breaking news ambazo tunazipata sasa hivi kutoka kule Nakuru County ambako former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa mara nyingine alikuwa ameingia ground kuendelea kukutana na wananchi, kuendelea na ziara zake za kisiasa, kuendeleza movement ya one term. Lakini watazamaji wangu, tunapozungumza sasa hivi kuna fujo na ghasia ambazo zimetokea kule Nakuru kwenye eneo la Kaptembwa ambapo kuna goons wamejitokeza wakauvamia msafara wa Rigathi Gachagua, wakaharibu magari, wakapiga magari vioo, wakaharibu side mirrors, na ni jambo ambalo limemlazimisha Rigathi Gachagua kuweza kutoweka ama kuondolewa kwenye lile eneo haraka iwezekanavyo. Kabla sijawafahamisha kwa kiundani, watazamaji wangu, ningependa kukuomba ulike video na pia uweze kuishare ndiposa iwafikie watazamaji wengine wajue yale ambayo yamemkumba Rigathi Gachagua siku ya leo kule upande wa Nakuru County. Waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen anaendelea kutilia mkazo, anaendelea kusisitiza ya kwamba goons ambao wanaingilia mikutano za kisiasa watakamatwa, watafikishwa mbele ya sheria. Lakini unaona hizi siasa za goonism bado zinaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya, na wale ambao wanahusika hakuna hatua yote ambayo inachukuliwa dhidi yao. Kwa mara nyingine siku ya leo, watazamaji wangu, wakati Rigathi Gachagua amekuwa akizuru maeneo tofauti kule Mlima Kenya, alipitia Naivasha ambako alifanya mkutano wake vizuri. Alipofika tu kule upande wa Nakuru kwenye eneo la Kaptembwa, hapo ndio mambo yalianza kuharibika. Hapo ndio goon walianza kumvamia, wakaanza kupiga gari lake mawe, na tunamshukuru Mungu kwa sababu Rigathi Gachagua ameondoka kwenye lile eneo bila kujeruhiwa. Nataka nikupatie fursa kwanza kabisa uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku hali ya wasiwasi ikiendelea kushuhudiwa kwa sababu ghafla mkutano ambao ulikuwa unatarajiwa kufanyika kwa njia ambayo ilikuwa ni ya amani, bila fujo, bila ghasia, sasa umegeuzwa kuwa uwanja wa vita kati ya supporters wa Rigathi Gachagua, kati ya viongozi wa DCP na goons ambao wametumwa. Hatujui ni nani ambaye wametuma wakuje kuvuruga huu mkutano wa kisiasa wa Rigathi Gachagua.
Na hii ingine umechukua mpaka side mirror hiyo. Hiyo imepigwa mpaka side mirror hiyo. Unaona? Na hii.
Hii ni mshahara hii.
Hii ni mshahara hii wanataka.
Huyu gavana wa Nakuru ni msaliti wa watu wa Nakuru na wa jamii yetu. Huyu Susan Kihika ameshikana na bwana yake, wameimba mali yote ya Nakuru. Pale War Memorial Hospital ilijengwa na mzungu mweupe. Huyu bwana ya Susan Kihika na Kihika mwenyewe wamenyakua hiyo hospitali. Biashara yote ya kaunti ya Nakuru amenyima watu ya Nakuru. Biashara zote ya Nakuru County inafanywa na bwana ya Susan Kihika. Huyu Susan Kihika ni mtu ya Kasongo, wanakula na Kasongo, wanafanya biashara na Kasongo. Na kwa hivyo ndio hii Nakuru yetu isimame, lazima tutafute gavana mpya wa chama chetu cha DCP ambaye atasaidia watu ya Nakuru. Huyu Susan Kihika ni msaliti, si msaliti? Ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Wangapi wanasema Susan Kihika aende, aende, aende? Harambee!
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Ule uharibifu ambao umefanywa kwenye msafara wa Rigathi Gachagua ni uharibifu ambao ni mbaya kabisa, na hawa goons, watazamaji wangu, wangepata nafasi basi wangefanya vitendo vya unyama sana, kwa sababu ukiona vile ambavyo wameharibu haya magari, hii ina maana ya kwamba vile vifaa butu ama vifaa ambavyo walikuwa wanavitumia kuvamia haya magari, hivyo vifaa vingewapata hawa viongozi wa DCP basi vingeweza kuwajeruhi. Hatujui ni nani ambao ametuma hawa goons, hatujui haya yote yakitokea, maofisa wa polisi ambao wanastahili kulinda wanasiasa, ambao wanastahili kulinda mikutano za kisiasa walikuwa wapi mpaka ikafikia mahali tu goons wanajitokeza wanaanza kuwavamia viongozi wa DCP? Mbona the United Opposition, watazamaji wangu, inaendelea kukumbana na saibu, inaendelea kukumbana na haya masaibu? Hii weekend ya tarehe 16, yale ambayo yamepangiwa kina Edwin Sifuna kule upande wa Homa Bay ni mambo ambayo yanazidi kuleta hali ya hofu kuhusiana na hawa viongozi wa the United Opposition. Kweli endapo hizi ndio siasa ambazo serikali ya Kenya Kwanza inazitaka tunapoelekea pale mwaka wa 2027, kweli kutakuwa na uchaguzi, kwa sababu endapo hawa goons wataendelea kufanya hivyo, basi 2027 huenda mambo yakakuwa mabaya zaidi, kwa sababu sasa itakuwa ni vita kati ya supporters wa the United Opposition na wale ambao wana support serikali ya Kenya Kwanza ama wale ambao wana support two term. Kila kiongozi ako na uhuru wa kuzuru eneo lolote hapa nchini Kenya, afanye mikutano zake kwa amani, auze sera zake na aondoke bila kuvamiwa ama bila kupigwa mawe, bila kupigwa rungu ama bila kufanyiwa lolote lile, hata kutupiwa tear gas. Na mwingine naye akuje afanye hivyo hivyo. Lakini sasa siasa ambazo zimeanza kufanyika hapa nchini Kenya ni kama zinataka kuwa za udikteta. Kama wewe ni wa the United Opposition, basi kuna maeneo ambayo haupaswi kukanyaga. Kuna maeneo ambayo ukifika unapangiwa goons, unapigwa, magari yanaharibiwa, na hata sio mara moja ama mara mbili. Tumekuwa tukiona saa zingine kuna maofisa wa polisi ambao wamekuwa wakitupia tear gas hawa viongozi wa the United Opposition. Na aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, yeye ndio ako na hadithi nzuri ya kuelezea kuhusiana na mambo ya goons, kwa sababu yeye ndio amekuwa target mara mingi. Anawekewa roadblock, anapigwa rungu, magari yake yanaharibiwa, anatupiwa tear gas, saa zingine marisasi yanatupwa hewani. Hiyo yote ni kuendelea kumwogopesha Rigathi Gachagua asiendelee kuwa tishio, kuendelea kikwazo kwa huu utawala wa William Samoei Ruto. Lakini mahali imefikia sasa hivi, sioni ni lipi ambalo litasimamisha hii movement ya one term, ni lipi ambalo litawasimamisha wananchi wasiendelee kusupport Rigathi Gachagua na the United Opposition. Serikali iko na uoga kwa sababu pengine 2027 kulingana na maamuzi ya wananchi huenda wakaiondoa hii serikali, lakini hata watumie nini, watumie udikteta, watumie serikali, bado kwa ground inabaki kuwa one term. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndio Rigathi Gachagua amekwepa hii mitego ya kuvamiwa tena siku ya leo kule upande wa Nakuru County. Lakini swali kubwa linabaki ni je, ni nani ambaye ametuma hawa goons wakuje kumvamia Rigathi Gachagua? Tunajua vizuri Rigathi Gachagua hajakuwa akisikizana sana na gavana wa Nakuru County Mheshimiwa Susan Kihika, na hatujui kama ni hizi tofauti zao ndio huenda zimechangia mpaka imefika hapa. Kuna upande mmoja ambao unatumia goons ili kuwazuia wengine wasije wakafanya mikutano zao pale Nakuru. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kama uko pale ground sasa hivi pale kwenye eneo la Kaptembwa kule Nakuru, je, mambo yako namna gani? Rigathi Gachagua mtamkubali? Rigathi Gachagua yuko pamoja na wananchi? Je, kwa ground ni one term ama ni two term? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.